43, so wala sistahili kuambiwa pole. Yaani hapa tumepotea, tunatakiwa tukajipanga kwenye mazoezi turekebishe. Kwa hiyo hamna sababu yote ya pole.
Huenda kwa upande wako labda mchezo uliutazama vipi? Kipindi cha pili mmeingia mkiwa mmedominate mpira kwa kiasi kubwa, lakini wapinzani wenu wameweza kuwawahi na kuweza kuibuka na alama tatu.
Sio kipindi cha pili, sisi mechi, takwimu, kila kitu, sisi ndo tulikuwa timu bora kiwanjani. Kwa hiyo tumepoteza kwa sababu tumefanya makosa binafsi na wenyewe wameweza kuyatumia wakatuadhibu. Kwa hiyo hakuna sehemu yote ambayo tunaweza tukakaa tukajilaumu zaidi ya hiyo mistake moja ambayo umeiona, lakini the rest kuanzia mwanzo wa mchezo sisi ndo tumetengeneza chances nyingi, sisi ndo muda wote tulikuwa tuko hapa kwenye hafu yao, lakini ndo mpira wa miguu kwamba wakati mwingine the more ambavyo wanafanya makosa binafsi wanayatumia. Kwa hiyo sisi tumepoteza, lakini tunaamini kwamba tumecheza vizuri, matokeo hayakuwa upande wetu.
Mwanze, maana halisi ya kwamba kila mmoja ashinde kwao ndo inamaanisha, maana Pamba mnawekeza nguvu kubwa sana kwenye michezo ya nyumbani.
Tumecheza mechi na Tanzania Prison, tumecheza mechi na Mbeya City, tumecheza mechi na Mashujaa. Hizo ni mechi ngapi zimefika? Tatu.
Tatu.
Hatujapoteza. Zote ni za ugenini hizo. Kwa tafsiri yake sisi hatuchezi kwa sababu yani kwamba tukiwa nyumbani tunacheza vizuri, tukiwa away tunacheza. Hii mechi ya leo kama umeitizama hapa ni mazingira ya mechi, kila kitu umekiona. Kwa hiyo tulistahili pia kushinda mchezo wa hapa. Kwa hiyo ni bahati mbaya na ni football, wenzetu wametumia hiyo nafasi ambayo imejitokeza, ambayo ni makosa binafsi, wameweza kuitumia. Kwa hiyo sisi hatuna cha nyumbani wala ugenini. Na mimi siamini kwenye hiyo kauli. As long as uko vizuri utashinda popote, as long as hauko vizuri utafungwa popote. Ndio maana ziko mechi ambazo sisi tumecheza nyumbani tumefungwa, na hata hao ambao tumecheza nao ziko mechi ambazo walikuwa nyumbani kwao wakapotea. So mimi nadhani ni swala la football tu, ukifanya makosa unaadhibiwa popote.
Nasema mnawakamia sana ukiona Simba na Yanga, Simba sana sio Yanga eti. Ni kuna ukweli gani hapo?
Yaani mimi najua mmezunguka we. Yaani kote content najua ndio hii ambayo mnataka muipeleke. Yaani mimi najua content ndio hii mnataka muipeleke.
Tuambie.
Sina namna ya kuelezea vizuri mkanielewa, lakini sisi tunajiandaa kucheza na timu zote za ligi kuu soka Tanzania bara kwa sababu sasa hatuko kwenye CRDB. Kwa hiyo timu zote tunajiandaa kucheza nazo kwa maandalizi yale yale ambayo tumejiandaa kucheza na TRA, ndio maandalizi yale yale tutajiandaa kucheza na hao ambao umetoka kuwataja. Bahati mbaya tu ni kwamba sisi tuliingia kwenye mfumo kwenye timu moja tukachukua za kwetu, lakini pia hawa wengine ambao mnawazungumzia na sisi ni kama walitaka kuingia kwenye mifumo yetu, lakini bahati mbaya hawakuingia vizuri. Kwa hiyo scoreboard ndio inayotuhukumu, lakini vile vile ambao tumecheza na Azam, vile vile ambao tumecheza na Simba, vile vile ambao tumecheza na Yanga, ndio tunacheza na timu zote hivyo hivyo. Utofauti ni kwamba scoreboard kwenye mechi ya Yanga ilitukataa, alafu scoreboard kwenye mechi nyinginezo ikiwemo hiyo ambayo umeitaja ilionekana kama scoreboard imekuwa upande wetu. Kwa sisi hatukamii na ni dhana tu ambayo imejijengeka na iona watu wameanza kurithi mpaka kwa mashabiki na wenyewe wanaivaa, yani kana kwamba wanatuona sisi ni watu ambao yani sijui
Tunawawekea.
Mnawakamia sana Simba sio Yanga.
yani kama tume, lakini hapana, hamna. Msimu jana na kukumbusha tumeenda pale KMC tulichukua chuma tano kwa Simba, sijui umeelewa. Kwa hiyo sio swala la kukamia, maana yake kwenye hii mechi ya kwanza hawakuja vizuri.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo inawezekana siku nyingine wakija vizuri na sisi tukawa tuko vibaya, watashinda ambavyo wanataka, lakini sisi tunaendelea ku make statement kwamba hii sio timu ya kwamba we uje tu kwamba mimi ni fulani ufike tu uchezecheze uondoke uchukue alama, sio kweli.
Inasema Okay. Uchukue alama.
Yaani mziki ambao umeuona leo na michezo mingine ni utaratibu wetu, kwa hiyo sisi hatukamii.
Baada ya pale ilisemekana benchi la kamati ya mchezo lilijivunja baada ya ule mchezo wa Yanga, kwamba ilisemekana ndio mambo yalikuwa yanaendelea hapo chini. Kuna ukweli gani?
Naendelea kukuweka sawa sawa pia. Hichi ambacho nakizungumza ni rumors ambazo zilikuwa zinaendelea mitandaoni kwamba mara baada ya ule mchezo kamati ya mashindano yes iliweza kuondoka, lakini sio kweli.
Mashindano ya.
Leo hiyo kamati ambayo unaizungumzia iko hapa Arusha, tumekuwa nayo muda mrefu, tumepambana kwenye mchezo wa leo, lakini haijafanikiwa. Mwenyekiti wa ile kamati ni Evaristi Agira na wajumbe wake ni Alimu Alibai, walikuwepo wote hapo high table. Kwa hiyo hizo ni kauli. Yaani hizi mechi huwa zina mambo mengi sana mkiwa mjajipanga vizuri, lakini sisi ambacho tulichagua ni kunyamaza.
Kwamba
Yani tuliamua kunyamaza baada ya ile mechi, lakini hamna ukweli.
Okay. Kwamba hakuna ukweli wowote.
Ndio maana nakwambia watu kama wamejiuzulu wako hapo, na hata saizi ukisema kwamba namtaka mwenyekiti wa kamati, hata kama ametoka nitakumpigia simu atarudi uongee naye hapa.
Kiti yupo.
Kwa hiyo watu wote wapo na kazi inaendelea.
Okay.
Ni mazingira tu yanatengenezwa. Yaani ukimalizana na hizi timu sababu zinakuwa nyingi, ni kwa sababu wao wanataka kila siku Wakija labda wamekuja Mwanza, wameshinda 4, wameondoka, wanafurahia. Kama wao unaona wengine wametufunga 3, wameondoka, wamefurahia, ndo wanataka hivyo. Lakini wakikutana na mechi kidogo ngumu, mara sare nini, ndo mambo yanakuwa mengi. Kwa mimi niwaambie tu kwamba Pamba Jiji Football Club maandalizi ambayo inajiandaa kucheza na Simba na Yanga na Azam ndo maandalizi hayo hayo ambayo imejiandaa kucheza na TRA kama leo na tukapoteza.
Shukrani.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.